Licha ya kujiweka kando kwa muda mrefu kuhusiana na chochote kinachoendelea kwenye maisha ya mwenza wake wa zamani pamoja na mzazi mwenza wake, Zari the Boss Lady amerudishwa tena mjini au amerudishwa tena mitandaoni kwenye story nyingine ambayo inasadikika kwamba Zari the Boss Lady ameandika ujumbe ambao umemlenga au ni kama kijembe ambacho kimekusudiwa kumfikia Diamond Platnumz ambaye ndio mzazi mwenza wa watoto wawili. Na hivi karibuni Diamond ameonekana kwenye mahusiano yake mapya ambayo yuko pamoja na Tanasha Donna kutoka nchini Kenya, lakini watu wengi sana wameshindwa kuiweka ligi ya Tanasha pamoja na Zari, hivyo Zari akakaa pembeni kidogo, tofauti na ilivyokuwa kwa Hamisa. Sasa kitu ambacho kimetokea hivi sasa ni kuhusiana na posti ambayo au tuseme posti ambayo aliiweka Zari kwenye moja ya mitandao yake ya kijamii ambayo aliweka picha yake na akaweka maneno ambayo ni caption, akaandika "When you are the only financial provider for your kids, you need to work not hard but way harder. #Mompreneur", akimaanisha kwamba ikiwa unapokuwa wewe peke yako ndo unahudumia watoto wako kwenye masuala ya kifedha na huduma nyingine zinazohusiana na fedha, inatakiwa sio ufanye tu kazi kwa bidii, lakini ufanye kazi kwa bidii sana. Kwa hiyo posti hiyo hapo imefanya watu wengi sana waamini kwamba Diamond Platnumz hapeleki matunzo ya kiuchumi au hapeleki fedha ya matunzo kwa ajili ya watoto wake nchini South Africa, kitu ambacho watu wamekipinga sana na wamesema kwamba Diamond amekuwa akionekana akifanya starehe na wanawake tofauti tofauti, akinunua vitu mbalimbali vya gharama, inakuwaje anashindwa kwenda kupeleka matunzo kwa watoto wake hao ambao walizaa pamoja na Zari the Boss Lady? Lakini yeye mwenyewe Zari hajafunguka chochote kuhusiana na hiyo, na posti hiyo imeendelea kutrend hivi sasa kwenye mitandaoni, ukiwa Diamond hajajibu chochote, akiwa busy kuweza kupromote wimbo wake ambaye ameshirikishwa pamoja na Rayvanny, msanii wake kutoka WCB unayefahamika kwa jina la Tetema. Kwa hiyo story hii hapo imeendelea kutrend hivi sasa mitandaoni, wakidai kwamba Diamond Platnumz amefika mstari ambao anahitaji kurekebishwa kwa sababu ameshindwa kuweza kuihudumia familia yake na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hiyo ndio story ambayo ina trend hivi sasa. Kwa hiyo kama vipi unaweza ukasubscribe channel hii hapa na usisite kuweza kuweka notification on, kwa sababu hiyo inakupa wewe muda kuweza kupata taarifa pale ninapoiweka tu. Lakini pia toa maoni yako. Je, unahisi Diamond anafanya vitu vizuri au anapatia kuto kupeleka matumizi kwa mke wake, au unahisi ujumbe huu hapa kweli unamhusu Diamond, au unahisi vipi? Toa maoni yako hapo chini, lakini pia tazama video ambazo ziko hapa Bongo Fasta.